Watu wote tuko na mwili kubwa, hatuwezi chagua Kasongo, si ndio? Wamama mpo? Wale wamama wetu warembo, unajua Kiafrika wamama kuwa na mwili kubwa tunafurahia, tunajivunia. Wewe William Ruto, shida yako ni gani na wamama? Shida yako ni gani na wale watu wamepewa mwili kubwa na wale wamama warembo wamepewa mwili mzuri na Mungu? Msimame. Wale wamepewa mwili na Mungu. Sasa Kasongo, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo unatukana hawa mama, ati unasema hao ni fala, ati unasema ni wajinga, ati walipewa mwili kubwa na Mungu. Sasa wewe kaa na mwili yako, wachana na wale walipewa mwili sawasawa na Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wa mama muko na mwili kubwa, nyinyi ni warembo sana, nawapenda sana wamama, mukae namna hiyo. Asanteni sana. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sasa wewe mambo ya Mwenyezi Mungu unaingilia wapi? Ati amesema ati wale watu wako na mwili wadogo ati hao ndio wataenda nao Singapore. Ati wale iko mwili kidogo hao akina Gacheri. Wewe Gacheri enda na Kasongo Singapore. Aende asiende? Huyu Gacheri aende na Kasongo? Yeah? Aende na Singapore. Sasa mimi nauliza, mimi niulize swali. Kenya iko na deni ya 14 trillion, si ndio? Hospitali haina dawa, wasomo watoto wako nyumbani, biashara hakuna. President wa Kenya kuliko aongee mambo ya deni ya Kenya, aongee mambo ya madawa hospitalini, aongee mambo ya matibabu, aongee mambo ya masomo, aongee mambo ya barabara. Rais wa Kenya anaongea mambo ya mwili, ati mtu amekonda, ati mtu amenona. Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Si wanaendelea kuwekwa mimba? Sasa mimi nakuuliza Kasongo, wewe priority yako ni gani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni, ongea mambo ya usalama. Wewe umetoka juu unaongea mambo ya ujinga na mambo ya utoto. Ati unasema ati mwingine hana watoto. Si wewe uko na watoto wako? Hata kama hana watoto inakuudhi nini? Wewe Kasongo, pilipili usiosila. Eh? Sasa mimi nasema, I'm telling you, unajua mimi nimehuzunika sana. Ati rais wa Jamhuri ya Kenya kuliko aongee mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya hospitali, mambo ya barabara, mambo ya maji, ati anaongea mambo ati msichana ametiwa mimba. Sasa hii ni maneno gani? Eh? Ati anaongea mambo ati mtu hana bibi. Sasa president amewacha kazi yake alipewa na Wakenya, amekuwa mtu ya gossip na mtu ya fitina. Aende asiende? Aende asiende? Mimi Kasongo nikwambie, I'll engage you on issues. Hiyo mambo ya watu hawana mabibi, hiyo endelea. Hiyo ya wasichana endelea. Hiyo ya watu kukula zaidi endelea. Hiyo ya gym endelea. Sisi tunaongea mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya wizi ya mali ya umma. Hapo ndio tunataka wewe. We are going to engage you on issues. Hii ingine wewe mwenyewe uendelee. Harambee! Harambee! Finally niseme, mtulie. Hii Kasongo tumesukuma yamefika mwisho. Ndio analia namna hiyo. Amejua hii kiti imeenda. Na mimi nilimwambia, nikamwambia Kasongo, mimi nilikusaidia, nikasanya watu 4 million, nikakusaidia ukakuwa president. Ukaanza maringo na majivuno. Ukasaliti mimi na wafuasi wangu. Ukadanganya Wakenya. Ukaua watoto ya Gen Z.
Ukasema watoto wapigwe risasi kwa mambo yako ikaharibi.